Wakazi katika mji wa Baragoi, Samburu Kaskazini wanatoa wito kwa serikali kuu kuondoa kafyu ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi iliyowekwa eneo hilo kwenye oparesheni ya usalama. Wakazi haswa wa jamii ya Waislamu eneo hilo wanalalamika kuwa kafyu hiyo imeathiri ibada zao. Aidha, wafanyabiashara wanalalamikia hasara kutokana na hatua hiyo. Kamishna kaunti ya Samburu Abdirizak Jaldesa, hata hivyo, amesema kwamba bado usalama unaimarishwa katika mji wa Baragoi ambao uko chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama kutoka vikosi tofauti kuanzia jioni hadi asubuhi na kufurushwa wahalifu.
Kwa sababu ya wahalifu kukua katika tauni ya Baragoi, nikatoa amri ya kwamba jioni kutoka 6 wale ambao hawana shughuli katika town waende sehemu ambazo wanakaa, na pia we take control of the town. Ndio unaona ya kwamba askari wetu wa idara tofauti tofauti, vikosi tofauti tofauti wanalinda hiyo soko kutoka saa 12 jioni mpaka asubuhi.
Tunajua ya kwamba hapa kwetu adui ni wengi, bunduki imekuwa mingi. Awache kutuwekea sisi wafanyabiashara kafyu ya saa 12. Atafute adui yule, adui wale ambaye wametusumbua sisi. Tumekosa watoto, tumekosa wazee, tumekosa wamama, tumekosa mali. Serikali ya Uhuru na president wetu Uhuru, tafadhali tunakuomba na tunakulilia. Bunduki hii imetufanya sisi tukue maskini, tukue yatima, utuondolee. Watafute penye jambasi yuko. Jambasi yuko katikati ya town.